Mwaka jana mwezi wa 6 ulikuja hapa
kwa ajili ya maombi ya mtoto Dar es Salaam.
ukitokea wapi? Oh. Ilikuwaje ukaja hapa?
Nilikuja tu kuabudu kama kawaida. Then nikamsikia mchungaji, nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Ndio.
Nikamsikia mchungaji Manasse akiwa anahubiri. Then na mdogo wangu mdogo nikamwambia huyu mchungaji I think I like him. Nitakuja kwa maombi jioni.
Unajua mimi nampenda kwa sababu anaongea kwa uwazi sana. Eti amekuja akakaa hapo akasikia nahubiri alafu akasema me I think you mchungaji I like him. Mimi nafikiri nampenda, nimempenda huyu mchungaji. Kwa basi nitakuja kwenye maombi.
Mama alikuwa amenilazimisha kutoka asubuhi, kutoka nimekuja ni kama wiki. Akawa ananiambia tumpigie mchungaji. Ah bwana tutampigia tu jioni inafika, kwa hiyo nakuwa nimemchenga siku hiyo.
Mamako ni huyu. Alikuwa anakuambia mpigie mchungaji simu.
Twende, mimi namchenga. Jioni ikifika naambia basi kesho mama.
Ngoja nikuulize swali moja mdogo wangu. Kitu gani kwa nakusababisha unapiga chenga? Au one of them is one of those.
One of those ni kwamba nimejaribu sehemu nyingi, lakini nagundua kwamba they are not real.
Ndio.
Yani hawako wa real, hawako wa kweli. Yani sio, sipati ule upako kutoka ndani ya roho yangu. Sipati Ushuhuda ya.
Ushuhuda. Ni kama uliona labda ni kama vile watu yani ni kama watu wanataka something from you.
Ni kwa sababu Yeah, yani inakuwa ni kama vile it's all about money, yote ni kwa ajili ya pesa, yani hela kwanza. Alafu mengine ndio yanakuja extra baadaye.
Kwa hiyo ukaona mama hawa ni hao hao.
Nikajua tu ni ile ile, tutaenda tutaomba, alafu tutaambiwa tutoe sadaka, tutatuma, alafu itaendelea simu kesho, kesho kutwa tunaomba msaada gari hizo hivyo inaendelea hivyo.
Simu kesho. Sasa ngoja nikuulize. Tangu mwezi wa 6 mpaka leo umeshawahi kupata simu yangu labda?
Hapana, ni za kwangu ndio unapokea nyingi.
Kwa hata sijawahi kukuambia huku tuna kamchango kaviti.
Hapana.
Nafikiri nimekosea, eti kanisa nimekosea. Hata simwambii jamani tuna kamchango fulani.
Tena uliniambia nitafute kanisa Dar es Salaam niwe napeleka sadaka yangu huko.
Peleka huko huko. Okay, so mwezi wa 6 ukaja hapa ukasali.
Nikaombewa.
Ndio.
Nikapata mtoto. Namshukuru Mungu mwaka huu wiki 6 zilizopita.
Ndio.
Alinipa kibali kuwa cha mama wa mtoto wa pili wa kike.
Oh, hallelujah. Na huyo mtoto ndio huyu hapa leo. Unamwona mtoto alivyo mrembo? Nyie watu wa kamera mnamuona huyu mtoto alivyo mrembo? Hallelujah. Lakini unajua ametufundisha somo zuri eh? Eh? Kumbe hata ukienda kuwaombea watu, wacha kutanguliza mahitaji yako. Sawa sawa? Watakukimbia. Umenelewa? Mwachie Yesu ashughulikie mahitaji. Mnasikia wale wahubiri wadogo wadogo mnaojifunza kuhubiri wadogo wadogo kama mimi? Mmesikia? Msitangulize suti kwa mshirika. Akikupa suti mambo yake. Mmesikia? Wahubiri mmesikia? So leo tunaweka mtoto wake. Haleluya. Hey. Tunasema ngoja ngoja ngoja. Bibi unataka kusemaje? Umeongezewa mjukuu. Umeongezeka. Mpe mic. Anaitwa?
Nimeongezeka Margaret.
Ambao wewe.
Ndio mimi.
Oh hallelujah.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Oh hallelujah, utukufu kwa Bwana. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka tuweke mtoto wakfu kwa Bwana. Alipatikana kwenye madhabahu na amerudishwa kwenye madhabahu. Tunasema.